Mtazamaji wa Mnyasa Media, tumekutana hapa na mzee wa mabomu, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Mzee wa mabomu, mambo vipi bwana?
Ah, fresh kama kawaida.
Mambo yanaenda? E bwana, umetoa kauli tata sana kwa watani zako Young Africans. Ni kwamba cha kwako pale Jangwani wasikitoe, cha kwako pale Jangwani wasikitoe. Lakini afisa habari wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe anatembea na chupa ya mafuta kwa ajili yenu nyinyi ambao mnaenda kuchimba dawa pale. Kulikoni bwana mpaka mnafikia huko kubebea na chupa za mafuta?
Unajua mimi Ally Kamwe yule si ni kijana wetu, umeelewa? Sisi tunamjua vilivyo, na ndio maana sisi nikakwambia kabisa kwenye harusi yake uliona kuna vidume vingi vilikuwa vinalia. Vidume vingi vililia. Vidume vilikuwa vinamwagalio, watu wakanajiuliza wanalia kwa sababu gani? Lakini sasa sisi kwa sababu mtoto wetu sisi tunajua kwamba wewe bwana kitovu kilidondokea.
Bwana.
Unajua kitovu kikidondokea basi shughuli sisi tukajua kabisa, na wengi walikuwa wanalia kabisa, wanajua kabisa hizi kukaa na mke. Na kweli siku mbili tatu mke kamwacha, leo yupo tu ana mke ana nini. Kwa hiyo sasa hivi anapotembea na mafuta yale, sisi tunamwangalia tunamchora, ni kwamba sisi tunajua yale nani zaidi hapo yale mafuta unaweza ukashangaa kapakwa yeye. Ya.
Mnafikia huko?
Sasa anatembea nao mwenyewe. Yule Ally Kamwe ni kama nani? Kama kuna bausa moja liko pale Mwembe Yanga. Likikukamata lile, unaweza ukasema leo kazi ninayo. Likifika pale bwana. Nakwambia weka haraka haraka. Usitangaze. Mimi nakwambia kweli. Kwanza ndo Ally Kamwe. Yale mafuta anatembea nao utasikia tu bwana. Usitangaze. Na sasa tutatangaza. Tunaambia kabisa Ally Kamwe sisi hatutatangaza. Wewe tembea nao mafuta.
Bwana, mnaenda mnahamia utani wa ngumi sasa huu.
Sasa tembea na mafuta. Sasa sisi anapotembea nayo, sisi tukikutana naye, sisi tutaweka, tutampaka, afu sisi hatutangazi. Atembea nayo tu mafuta. Na so yule tu.
Mzee
Wapo sio akina Baraka Yanga nao. Wewe unaona kabisa wale watoto wale kama Baraka Yanga yule, si Godi Yanga, si Kaina Kevo, wewe unaona wale watoto wale jinsi walivyo. Watoto warembo, eti wanatembea na mafuta nao. Sisi nawaambia vipi? Sisi tunajua wale watoto wote wale vitovu vilidondokea wale. Kwa hiyo watembee na mafuta tu. Na sisi tunawaambia kabisa, sisi hatutatangaza.
Kwa hiyo dawa mtaendelea kuchimba pale Jangwani?
Hiyo sala kule, mimi Jumapili asubuhi tena naenda kuongeza tena kingine. Najua hiki cha juzi kimekauka. Jumapili naenda kuongeza tena kingine. Na mimi na sasa nawaambia kabisa. Mimi bwana pale Yanga pale katika wazee nimemuogopa kabisa. Sasa hivi kabakia nani mzee Magoma. Lakini zamani ilikuwa Akilimali, kwa sababu ya Akilimali yule mzee yule marehemu, yule mzee alikuwa hatari. Sababu yule mzee Akilimali yule kuna jambo alilifanya watu wa Yanga wakamfuata kwao. Naambia kufika. Maana mtu anakuja kushangaa, mtu anajikuta yuko Kunduchi. Mwingine kajikuta yuko Mbagala. Yaani wanaenda kwa mzee Akilimali lakini wakaona. Kwa hiyo yule mzee yule marehemu yule angekuwa yuko hai na angekuwa yeye kasema na mzee Magoma. Mimi ningeogopa.
Kwa mzee Kipepeo muogope?
Wazee wa mjini hao wamezaliwa mjini. Wazee wamezaliwa Shemlodi, hajui hata mti hata mmoja. Kwamba mti yani mti wa dawa haujui. Wewe ukaogopa wazee, hata mti wa dawa haujui wale. Wale wazee wote wamezaliwa hapa tu. Wamezaliwa Shemlodi hapo, uogope wazee wamezaliwa Shemlodi. Wewe bwana, mimi nimezaliwa Pangani.
Wewe bwana.
Tanga. Kuna kijiji moja kinaitwa Kibinda ndio nilipozaliwa mimi huko. We. Huko mimi mwenyewe gari yangu mimi naiacha Tanga mjini. Mimi nikitoka Dar es Salaam, mimi gari naiacha Tanga mjini. Afu ndo naondoka nachukua basi huyo mpaka kijijini.
Mpaka kijijini. Unahofia nini? Unahofia nini sasa?
Huko kuna wamba. Huko kuna migwiji kweli kweli. Wewe babu yangu mwenyewe yuko gwiji kweli kweli. Sasa mimi ndio kutishwa na wazee.
Wazee wako
Wazee wananitisha mimi tukatoe kinyesi, wewe nikatoe mimi kinyesi changu mimi pale. Nipe kinyesi sitoi na naongeza tena. Ndio nakwambia.
Mzee wa mabomu bwana, mzee wa mabomu.
Nasema vipi? Kinyesi mimi sitoi na nakiongeza tena Jumapili. Na sio Jumapili tu. Tarehe 12 tunapiga ngao ya jamii. Sasa sisi mimi naomba TFF hii mechi ya ichezwe Dar es Salaam.
Ichezwe wapi?
Zanzibar, ichezwe Arusha, ichezwe Mwanza, Tanga. Yani ili mradi ni kwamba Simba anavyokampiga Yanga kule. Sasa anaporudi sasa. Watu twende tukapokee tena.
Ili tupite tena Jangwani pale. Yaani tarehe 13 tena ile tumwage tena. Tarehe 13 sisi tunaweka tena pale. Tarehe 13 pale Jangwani sisi tunaweka tena. Tarehe 13 mwezi wa 8. Kwa sababu tarehe 12 mechi. Umeona bwana?
Mnaweka tena?
Kama kawaida. Tunamwaga tena pale.
Bwana, mnaenda kucheza na Yanga ambayo hamjaifunga kwenye ligi kuu msimu huu. Lakini mmewakosa kosa naweza nikasema. Lakini hata hivyo mmeweza kuwafunga kwenye mchezo mmoja wa Kombe la Muungano. Na hatimaye mnaenda kufungua mechi kubwa ya kibabe ya Ngao ya Jamii dhidi yao. Vipi, mna mtaji wa kuwafunga ama ndo yatakuwa yale ya Meja Jenerali Isamuhyo ya Jumba Jeupe?
Sisi msimu huu hapa wale tumewafunga mara mbili. Ile ya Zanzibar sisi tumewafunga kwa sababu washasema nyie goli ni halali. Sasa kama kitu kikiwa halali,
Kwa nini mhesabu mmewafunga?
Tumewafunga mara mbili. Tumewafunga kwenye ligi tarehe 1 mwezi wa 3 na tukafunga tarehe 29 mwezi wa 4. Kwa hiyo tumefunga mechi hizo mbili. Ile sisi tunahesabu. Wataki wasitaki sisi tunahesabu. Umeelewa? Sasa tarehe 12 sasa mwezi wa 8 tunafunga tena mara ya tatu mfululizo. Tarehe tunapiga tarehe 12, tarehe 13 kwa sababu najua sisi ni kama fungo. Kuna mnyama mmoja fungo. Sasa hawa wazee wale wa Yanga wale fungo hawamjui. Sasa wewe kutamkuna hapa mjini utamwona fungo hapa. Sasa sisi tulizaliwa huko tunajua fungo. Sasa safari ile ndakunya mavi kama ya fungo. Mavi anakunya fungo unaelewa? Yaani anapokunya fungo hapo ni mavi huwa. Sasa mimi ndo naenda kupiga mavi kama ya fungo hiyo tarehe 13. Sababu tarehe 12 tunampiga, tarehe 13 tunasogea tena Jangwani. Napiga kama ya maana safari nipiga kidogo. Kwa sababu safari mimi wewe acha jamani jamani.
Bana, amuogope Young Africans mnakwenda kucheza nao?
Sasa Yanga utamuogopa na timu gani? Yanga sasa anatuogopa sisi, sio sisi sio tumuogope Yanga. Yanga anatuogopa sisi. Na mimi nakwambieni kabisa. Sidhani kama tarehe 12 Yanga atacheza. Yanga anaweza akakataa. Sababu Yanga hana kocha. Yanga hana wachezaji. Wachezaji wengi wamekimbia. Sasa paka sasa hivi atafuta asajili, afanyeje? Atafute kocha. Wewe bwana wewe. Sasa basi wewe na profesa mkubwa kabisa, Profesa Bakari.
Profesa
Bakari. Yule anaitwa Bakari yule. Ili beka nyinyi mnamkatisha tu. Yule anaitwa Bakari. Mwenyewe Profesa Bakari, mtu kutoka South Africa. Mwamba kabisa yule. Bonge la kocha amekuja, yani ile Simba amekuja kuibadilisha kama utani. Yaani kama yule Profesa Bakari tungempata tokea ile dirisha kubwa tunaanza nalo. Simba alikuwa anachukua kombe akiwa bado mechi 10.
Wewe bwana wewe.
Na safari hii hapa kabisa hii ligi inapoanza hii. Si hapa si mpaka mechi ya 20 Simba bingwa.
Mechi ya 20?
Simba bingwa.
Kwa msubiri mpaka ifike 30.
Hiyo sherehe yenyewe tufike. Yaani Simba ukifika tu mchezo wa 20 Simba kashekwa bingwa. Michezo 10 yote hii. Yaani tunaweza tukaamua tusicheze. Au tukaika tu watoto bio chezeni. Tushakuwa mabingwa sasa unacheza nini? Msimu ujao watu wanafanya balaa kwa sababu msimu ujao mashine zile mpaka sasa hivi ambao wachezaji ambao washasajiliwa. Wewe na zamani mpaka sasa hivi kashasajiliwa Bruno Fernandes wa Manchester United. Na Matheus Cunha kashasajiliwa Simba Sports. Ameshasajiliwa Fei Toto. Umeelewa? Amesajiliwa Mayele. Umeelewa? Shalulile. Jamani jamani jamani. Asta Ubwedo. Kuna yule Bakari Msimu.
We, Umesema Shalulile na Mayele wameingia Msimbazi?
Jamani jamani. Bakari Msimu yumo humo. Kuna yule hapo nani cha Ubwedo. Yaani ile cha Ubwedo yule anakaa benchi. Wewe mpofikie hiyo Simba ni huku unacheza, hapo kuna cha Ubwedo naye anakaa anasubiria. Wewe bwana jamani jamani.
Feisal umemshindwa?
Si nimeshakutajia, nimekutajia Bruno Fernandes. Nimekutajia nani Matheus Cunha, nimekutajia nani Fei Toto, nikakutajia Mayele, nikakutajia Shalulile, nimekutajia nani huyo? Huyu nani huyo? Cha Ubwedo. Kuna yule Bakari Msimu yule mtoto wa Coast. Yaani hizo mashine zote nimekutajia hizo. Hizo zote ziko hapo tayari, unajua watu washamalizana nayo. Umeelewa? Yule mtoto mwingine yule kiungo wa Pamba nani wanamuita? Naye pia tayari. Jamani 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 jamani. Hii Simba inayokuja tuna hatari jamani.
Wewe bwana.
Mimi nakwambia sidhani kama Yanga hiyo takwambia atacheza hiyo mechi. Kwa sababu anajua kabisa akifungwa watu wanapita tena Jangwani. Sidhani kama atakubali.
Kwa mechi ngumu.
Sio kama mechi ngumu, yani yeye kucheza sio kama atakubali. Kwa sababu anajua kabisa mabwana wakinifunga wanapita Jangwani kunya tena.
tena
Sasa atakubali kweli yule?
Hii mechi mimi nakwambia muda sio mrefu utakuja kusikia mechi bana ile hamna. TFF ataifuta mechi. Mimi nakwambia kweli.
Kwa tunasema tucheze.
Mimi nakwambia wale Yanga kusema wacheze hawasemi, lakini TFF sasa wataifuta tu sababu Yanga sasa ataenda kule kuomba. Alafu mimi nashangaa wa TFF, wewe mpaka leo huyu nani bado hajachukuliwa hatua yoyote.
Nani huyo?
Engineer mpaka leo bado hajafungiwa. Yule atakuwa afungiwe miaka 5 kwa sababu katika yule sio kiongozi wa mpira.
Kosa lake ni lipi hasa?
Sasa wewe mpira gani timu unaitoa Meja Samuel unaenda kubadilisha nguo nani? Bunju. Sasa mambo ya kiuni yale, mpira unacheza kiuni namna hii. Sasa viongozi ni kama wale pale unatakiwa unafungia tu, unaondoa kwenye mpira, hafai kwa viongozi. Tena mara mbili unafanya mara mbili mfululizo. Sasa viongozi wanafaa wale mara mbili. Hiyo ni dharau, ina maana wanaidharau TFF. Kwa hiyo kinachotakiwa mimi TFF cha kufanya, wanatakiwa wale mabwana wale, huyo engineer si na si Mtime wale unafungia bana, tena wakipenda maisha wasijihusishe na mpira.
Maisha.
Wasijihusishe na mpira kwa sababu watu kama hao wanaharibu mpira. Kwa sababu ile ni ushamba walioleta. Mechi ya Simba haya sawa. Simba tuliweka dawa. JKT pia wameweka dawa.
Nyinyi mliweka dawa.
Wasema wanavodai wenyewe kwamba sisi tumeweka vyumba tumeweka dawa. Wanavodai wao lakini. Sawa, sisi tumeweka dawa. JKT na pia amekuwekea dawa. Sasa kama JKT ameweka dawa, sasa kwa nini sasa hawa wasichukuliwe hatua wanaweka dawa? Kwa sababu mimi unajua kitendo cha timu kuweka dawa mimi sikipendi. Umeelewa? Kwa sababu ina maana timu sasa inakuwa inapata ushindi kinani Kimagumashi.
Kimagumashi.
Kwa nini uweke dawa vyumbani? Sasa kama kuna timu inafanya michezo ya kuweka dawa vyumbani, ina maana timu na viongozi wake watakuwa washushwe daraja. Kama Simba ameweka dawa, shusheni daraja. Kama JKT ameweka dawa vyumbani, washusheni daraja.
Bwana, tumalize na hili.
Sawa.
Basi za Iliza mbili, lile basi kubwa la klabu ya Simba, sasa lile lingine linasemekana la kampuni. Unaonaje mabasi yale ambayo yalikuwa kwenye msafara wa siku ya mapokezi ya kombe la CRDB?
Mimi ninachowaambia kwanza hapo hapo ndio umekuja kwenye engo nzuri. Mimi nawaambia kabisa wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba, yale basi kama vile unaona basi zuri. Umeelewa? Lile lote ameleta tajiri Jayrutty. Sasa ili mradi yule tajiri napo asikie burudani, asikie raha ya kwamba sasa akiambiwa bwana tunamtaka Cristiano Ronaldo atie hela na kumleta, tunatakiwa sasa tununue jezi original.
Jezi OG.
Sio unavaa feki. Na nawaambia kabisa tarehe 12 tunacheza na Yanga, tarehe 13 tunavyotoka kwenda kuipokea Simba kupita Jangwani pale. Kama utakuwa umevaa jezi feki, sisi tunakwambia usije, kwa sababu sisi pale tunakwenda kuweka mavi, unatakiwa umevaa jezi original. Sio unakuja na jezi yako feki afu unaifanya naye pia Simba, sisi tutakuchapa makofi. Kwa sababu kwa nini unanunua jezi feki? Ina maana kile cha kununua wewe jezi feki, ina maana unamwangusha tajiri wetu. Ina maana wapo ni mhujumu uchumi, unahujumu uchumi, unahujumu Simba, afu unajitaji mwana Simba wakati unavaa jezi feki. Basi lile pale tajiri ameleta basi, ina maana kitendo cha sisi kununua jezi original, yeye ameleta basi. Kwa hiyo tunatakiwa tununue jezi original ili kwa sababu tajiri anataka kuleta nani ndege kabisa.
Ndege tena?
Lakini sasa tunatakiwa na sisi tumuunge mkono, tununue jezi original. Safari hii ukivaa jezi feki, ukitufuata Jangwani pale, utachezea makofi kwa kweli.
Bana, mzee wa mabomu, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Langu la mwisho kwa mashabiki wa Simba, timu yetu nadhani mnaiona, timu iko vizuri na vyuma vinaongezeka, umeelewa? Tarehe 12 tunampiga tena, na tarehe 13 kama kawaida tukaje tena pale.
Bwana,
Tarehe 13 ile tarehe 12 tunampiga, tarehe 13 tukanye tena Jangwani. Polini pale Jangwani. Ndio hivyo.
Bwana, mimi nikushukuru.
Asante.